Maadhimisho haya tunayafurahia sana kufanyika ndani ya kata kwa sababu moja kubwa. Kwa sababu ikitokea maadhimisho yanafanyika aidha kiwilaya, kimkoa, sio watumishi wote wanaweza kuhudhuria kwenye maadhimisho hayo mahala husika. Tunavyofanya ndani ya kata, tunaamsha ile ari ya utendaji kazi kwa watumishi. Wanashiriki moja kwa moja kwenye maadhimisho na sio kuwakilishwa na wengine wanaoenda kuwakilisha kwenye mkoa au wilaya. Niseme tu kwa kitu kilichofanyika siku ya leo, tukiungana wote watumishi tumepata ile ari mpya ya utendaji kazi, na tunasema hizi shamla shamla ulizoziona leo, hizi shangwe zote ulizoziona siku ya leo ni maandalizi kamili yaliyofanyika siku za nyuma, ni maandalizi ambayo yaliandaliwa na watumishi wote waliojitoa kwa moyo mmoja, wakisema wako tayari kuungana wote kufanya maadhimisho haya ili kuweza kurudisha ile hali yao ya ufanyaji kazi. Na nakuambia mwandishi wa habari, kuanzia siku ya kesho na kuendelea, watumishi wanasema wako tayari kuianza kazi tena kwa moyo mpya na hali mpya. Hapo awali ilikuwa ngumu sana kuwaunganisha watumishi kufanya kitu kimoja, watumishi wa kada mbalimbali. Na hii ni kwa sababu ya mawazo, kutofautiana kwa mawazo kulingana na kazi tunazofanya. Daktari atajiona mimi ni daktari, sistahili kukaa kundi moja na mwalimu. Mtendaji wa kijiji anajiona mimi ni mtawala wa kijiji, sistahili kukaa sehemu moja na daktari. Na mwalimu anajiona mimi kazi yangu ni ualimu. Wako waliokuwa wanajiona ni inferior, wengine wanajiona wenyewe ni superior. Lakini tulikaa tukaelezana tukiwa kama watumishi kwamba sisi ni wamoja, msimamizi wetu ni mmoja, tunafanya kazi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi wetu mkuu wa taifa letu. Wote tunafanya kazi kumsaidia yeye. Sasa tunatakiwa kuungana ili tuweze kutengeneza kitu kimoja. Na wako ambao walikuwa wanafanya kimakundi wao kama wao, mafanikio hayakuwa makubwa kama hiki kitu kinachoonekana. Msaada mkubwa unaonekana pale ambapo tunaungana, na ndio hiki kitu unachokiona leo. Kilichoonekana leo ni matokeo ya ile kuungana wote na sio kule kujitenga kwa makundi.
Nimeingia 2020 hatukuwa na maadhimisho yoyote kikata yaliyokuwa kifanyika. Nimekwenda nikahamasisha hilo swala kwa mwaka uliofuata pale tukawa tumefanya angalau, lakini tulikuwa tumetengana sana. Hatukuwa tumeungana idara zote za watumishi wa umma katika kata ya Nkome. Kwa hiyo tulikuwa walimu tunajitenga na watumishi wengine wa kada zingine, hatukuwa pamoja. Mwaka uliofuata, mwaka jana, tukawa na mvutano wa hapa na hapa kidogo, angalau katika hali ya kuwaunganisha watumishi wa umma wawe pamoja, wafanye maadhimisho ya pamoja. Tukaeleza kwamba upo umuhimu wa kushirikiana. Kwa mfano, nesi au mwalimu anafundisha mtoto wa dokta, dokta anamtibu mwalimu. Tukasema kwamba hatupaswi kutengana, tunapaswa kuwa kitu kimoja. Baada ya kuieneza hilo mwaka jana, tukaja mwaka huu tumeona kwamba tumeiandaa Mei Mosi hii kwa mwaka huu katika kata ya Nkome. Hapakuwa na mvutano wowote wa kuwatenganisha watumishi wa umma, wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa mamoja. Na ndio maana unaweza kuona kama mafanikio kama hayo uliyoyaona ni makubwa mno. Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja ambaye ameanza kazi ndio mwaka huu ameanza mara moja, nikamwambia kwamba ameanzia pazuri. Hatukuwa na maadhimisho ya namna hii ya shamra shamra, maandamano yaanzie ofisi ya mtendaji wa kata mpaka kufika hapa. Kwa hiyo tuna hatua tumepiga parefu. Sasa hakuna utengano tena, watumishi wa umma ni kitu kimoja. Nataka kuunga mkono kauli mbiu ya ile ambayo imetolewa kitaifa na TUCTA kwamba wao wamesema kwamba nyongeza ya mishahara ni msingi wa maisha bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha ya mfanyakazi. Yaani kauli mbiu hii imekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu ukiangalia hali ngumu ya maisha ya mfanyakazi sasa inahitaji ibustiwe sasa na nyongeza ya mishahara. Na watumishi wa umma wanapoongezwa mishahara kwa sasa inawasaidia hata wale wastaafu wanapata mafao yenye tija kidogo. Maana sasa ameongezwa leo anastaafu, basi hata atakachostaafu nacho kitakuwa ni kikubwa kuliko ambavyo asingeweza kuongezwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi ambayo wanaenda kuifanya.
Kwa kipindi hiki naona wanawake wamekuwa na mwamko mkubwa sana, kwa sababu hata tukiangalia wamejitokeza katika michezo mbalimbali, wamekimbiza kuku, wamecheza mpira wa pete. Vile vile ni kwa sababu tu ya ratiba waongeza kucheza hata pia mpira wa miguu. Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona wanawake wakishiriki michezo mbalimbali ikiwepo hata mpira wa miguu. Kwa hiyo wanawake wamepewa nafasi kubwa, pia hata wao wenyewe wameonyesha mwamko mkubwa sana katika kushiriki matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo hili la kuadhimisha Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani.
Na ndio maana sisi kama watumishi wa kata hii ya Nkome tumeondoa hiyo dhana kwamba ni watumishi peke yake wanaotakiwa kushiriki katika shughuli hizi, na ndio maana unaweza ukaona kuna watu mbalimbali ambao ni jamii hii inayotuzunguka wamehusika. Hata katika michezo tumeweza kuwaingiza watu mbalimbali. Unaweza ukaona kwamba timu ya watumishi imecheza na watu wengine ambao ni wafanyabiashara, wameunganikana, mama wa nyumbani, ili kuonyesha kwamba siku hii ni muhimu kwa kila mtu. Mwanamke katika jamii ni nguzo katika jamii. Mwanamke ndio msingi katika jamii, wasikae nyuma. Yaani hata kama hana ajira serikalini, asije akabaki nyuma kusema kwamba mimi sina mchango katika jamii. Tunaona kuna wamama wafanyabiashara, kuna wamama wajasiriamali, kundi kubwa la watu ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo ni wakina mama. Kwa mimi naona wakina mama wana mchango mkubwa sana. Ni kitendo tu cha wao kuamka na kujitokeza, mfano yanapokuwa hata maadhimisho kama haya, kujitokeza, kwa sababu pia ni moja ya kutangaza hata biashara zao.